Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online, sehemu pekee ambayo tunakupa exclusive mbalimbali na taarifa za michezo Tanzania, lakini pia bila kusahau duniani kwa ujumla. Na kama bado hujaungana nasi kwa kusubscribe, basi fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na jambo lolote lile kutoka kwetu. Kwa sasa tunakusogezea taarifa hii exclusive kabisa kutoka klabu ya Simba ambayo ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa na benchi la ufundi pana zaidi hapa Tanzania, ikiwa ni makocha watatu, yani kocha mkuu Pablo Franco, msaidizi wa kwanza Thierry Hitimana pamoja na msaidizi mwingine Seleman Matola. Sasa taarifa za uhakika kutoka katika klabu hiyo ni kuwa Thierry Hitimana amevunja mkataba wake na klabu ya Simba kama kocha msaidizi baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Thierry Hitimana amevunja mkataba wake na klabu ya Simba kama kocha msaidizi baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Hitimana leo Disemba 28 amewaaga wachezaji wa timu hiyo jioni hii wakiwa katika mazoezi kwenye uwanja wa Mo Simba Arena kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam. Itakumbukwa kocha huyu alikuja mwezi wa 9 kama mbadala baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes da Rosa kukosa vigezo vya kusimama katika benchi la Simba kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Hivyo inasemekana pendekezo la kujiunga Simba lilikuwa ni la kocha huyo ambaye waliwahi kufanya kazi pamoja kabla, lakini sasa kwa kuwa kocha mkuu ana vigezo vyote mambo yamebadilika kwa kocha huyo ambaye ameona hana nafasi tena katika klabu hiyo na kuamua kuvunja mkataba. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.